Hakuna mwenye ajui kunauzwa dawa. Na wanajua door to door yenye nauzwa dawa. Hata polisi wenyewe wanajua. Hakuna mwenye ajui. Sasa isikue ati Jara amekufa ati oh dawa itaisha sijui nyonyo, wanataka kujikava.
Okay, kwa majina naitwa Monisha Twaha. Mi ni community leader hapa hivi, na leo tumeamkia kupata vijana wawili wamekufa kwa maana ya madawa. Kuna mmoja yuko hapa hivi, hii ni plot number 7, alafu kuna mwingine yuko pale chini, iko tu kwa barabara. Na tumepata ripoti nyingine ati kuna mwingine Menengai amefariki. So tunashangaa hii dawa ni kumaanisha maybe iko na kitu ingine zaidi, si hiyo dawa peke yake. Na hapa hivi Bondeni tumekuwa na hii shida na haijaanza saa hizi, na sasa imekuwa sasa ni kama vile tu unaweza kwenda uitishe maji kwa duka ama soda, kwa sasa hata wajifichi. Hiyo sasa ndio shida ambayo kwamba tumepata hapa hivi, na tunaomba serikali kuanzia serikali ya chini mpaka serikali ya juu wakuja watushughulikie hapa hivi Bondeni. Hii kitu imetuchokesha sana. Na si madawa peke yake, kuna mpaka hizi vitu hawa vijana wa inaitwa sijui mosi wanavuruta. Kuna vijana wawili hapa hivi saizi ni kama wametupa mbao juu hizo vitu, wanaita sijui mafuta ya ndege, au vijana wanavuta hizo vitu, wamekuwa ni kama wazimu sasa. So sisi kama wakaaji hapa na community leaders tumesema hatutaki tena, hatutaki, na tumesema hatutaki. Na serikali isipotusaidia tutajua serikali haipendi Bondeni. Hiyo tu ndio mimi naweza kusema. Lakini saa zile wanatuhitaji mbio mbio wanakuja mpaka hapa hivi. Hiyo ifikie viongozi wote kuanzia wa chini mpaka wa juu. Tunataka ile kitu ambayo kwamba watafanya watusafishie Bondeni tukisaidiana na wao. Maana kimefika mahali sasa hatuwezi nyamaza kabisa.
Na ni nini inafanya, ni changamoto gani inapatia kama nyinyi wa community ya Bondeni kusiweze kuwa kusafi, kwa sababu tumeona toka kitambo mmekuwa tukipigana mambo ya madawa?
Yeah. Okay, ile changamoto pia tunapata, unapata kuna watu wale ambao kwamba wanaenda upande wa watu wale wenye wanauza madawa kama landlord. Landlord hafai kupatia mtu anauza madawa nyumba, but unaona inasemekana analipwa pesa. Wewe unalipa nyumba 1000, ule mwenye anauza madawa analipa shilingi 5000. Unaona sasa hapo hivyo inakuwa ni shida kwetu pia sisi kupigana na hizi vitu. Alafu kuna watu wengine mtu manake hajakuwa affected, hataki kushughulika. But saizi mimi najua saizi kila mtu amesema it's a no. Watu wamekubaliana na sisi, wamesema hakuna madawa itauzwa hapa, hakuna hiyo mosi itauzwa hapa. Wamekubaliana kabisa sasa. Maana wameona ile affect imeleta. Yeah.
Isikue ati venye Jara amekufa. Isikue sahi ati venye Jara na Rasu wamekufa. Ati sasa ikue ati sahi ndio inakuwa issue. Bondeni hakuna mwenye ajui penye dawa inauzwa. Iko. Hakuna mwenye ajui penye dawa inauzwa. Si ndio? Hakuna mwenye ajui penye dawa inauzwa Bondeni. Na hapa Bondeni Police Station hakuna visa inakatwa ama passport. Aende aseme hii Bondeni iko na nyumba 10. Na wanajua hakuna nyumba 10 Bondeni. Nyumba 10 ya Bondeni ni kila mtu anachunga kazi yake mbaya ya nyumba yake. Na sisemi uongo, nasema ukweli. Leo yenye itakuwa ikue. Nyumba 10 ya Bondeni ni mtu anachunga uchafu ya kwake. Ndio wanajiweka ati nyumba 10. Nani aliitwa akachagua nyumba 10? DC alikuwa wapi nyumba 10 ikichaguliwa? Tuliamka asubuhi tukakuta Bondeni iko na nini? Na nyumba 10. Bondeni hakuna nyumba 10. Sasa kitu iko Bondeni isikuwe sahi ati Jara na Rasu wamekufa ndio mnataka kusema ati Bondeni kutangara. Mumeze kabisa mkufe nyinyi wote. Kwa sababu mungetaka mngeanza from the word go. A journey of 1,000 miles starts with a single step. Na kama mlishindwa, wachaneni nayo. Isikuwe sahi ati mtoto wa ndugu yangu amekufa ndio issue, na isikuwe issue. Na mwenye hii maneno imuhusu asishughulike nayo. Sisi wenyewe tutadili nayo. Ndio maneno nimemaliza. Mwenye hii maneno imuhusu asishughulike nayo. Sisi wenyewe tutadili nayo. Juu Bondeni hakuna mwenye ajui kunauzwa dawa. Na wanajua door to door yenye inauzwa dawa. Hata polisi wenyewe wanajua. Hakuna mwenye ajui. Sasa isikue ati Jara amekufa ati oh dawa itaisha sijui nyonyo, wanataka kujikava. Hiyo tumekataa. Yenye itakuwa leo ikue. Wacheni Jara apewe send off yake ya kipekee. Ni mtoto wetu. Na hatutaki kelele kwa matanga ya mtoto wetu. Tunataka amani Bondeni. Hiyo nimesema, mimi ni anti yake. Tunataka nini? Amani. Hatutaki kelele kwa matanga ya mtoto wa ndugu yangu. Na kama hii maneno ikuhusu kaa nini? Uachane nayo. Juu mnakuaga dawa ikifanya nini? Sasa muachane na hii maneno. Nisisikie mtu anasema ABCD juu mnajua. Hakuna mwenye ashaitoka hapa kenda polisi kuripoti fulani anauza bangi, fulani anauza dawa.
Iko mwenye toka akienda kusema Bondeni fulani anauza dawa, hakuna. Mnasemaga watu na hamtaki kusema. Sasa mambo ya jara isikuwe ni issue. Ishie hapo. Mwenye hii maneno imuhusu awachane nayo. Mwache mtoto wetu azikwe kwa amani. Hivyo ndio nimesema.
Tulilia juzi, mtoto wetu alitoka Machanga Joshua kuingia bondeni akawa mwizi madawa na akakufa. Tunalia bondeni, madawa ishe, tunalia ishe.
Haya, naye mimi naitwa Priscilla. Na tuache kufichana kuhusu madawa. Madawa imehangaisha watoto saizi ndio imeanza kuathiri, ndio tunaanza kufichuana. Tujitoe na tuungane kuhusu hizi madawa na tupigane. Tupigane na tuache kujificha na tuache kuficha watu.
Mimi niko tayari.
Na OCS asijifanye na polisi hawajui kama kuna uzago dawa. Wanajua. Wanajua kuna uzago dawa. Wanajua, si ati leo wajifanye wanakuja kuchukua maiti. Kuanzia chief, wote wanajua hizi dawa zinauzagwa. Tumekuwa tukiongea kuhusu hiyo maneno. Tulipigwa vita hapa mimi na huyu na mama Biti hapa. Tumeongea kuhusu dawa za kulevya. Tumeongea kuhusu pombe. Bado hatusikiki. Sisi ndio wajinga tunaamkaka tunaenda kuripoti. Polisi hawa wetu wamekuwa wakikuja kwa hapo hapo penye wametoa maiti. Wamekuwa wakikuja kuchukua hongo. Na wananchi mpaka wanapigwa na mawe na bado wanakuja, wamezidi.
Maanake wamezidi kuchukua hongo.
Leo tunadanganyana nini? Tunadanganyana nini? Lakini kitu mimi nitaambia watu wangu, sisi wenyewe ndio tutamaliza dawa, ndio tutamaliza mpaka pombe, sisi wenyewe.
Si polisi wabadilishwe. Polisi akibadilishwa tutakuja tutatakiwa hongo. Ni community. Community.
Lakini kama tunagojea serikali itatusaidia kwa hii madawa, urongo yenu. Watu wangu, urongo yenu.
Yeah, community.
Community sisi ndio tutaamua hizi dawa ziishe, hii ulevi. Na ukitoa mtu wa dawa, ukitoa mtu wa dawa, mtu wa dawa anasemaga toa pia mtu wa pombe. Sasa hatutaki hiyo pombe, hatutaki mpaka hizo dawa.
Na hatutaki musi.
Hatutaki zote.
Yeah.
Hatutaki.
Kama ni mtoto wangu anauza dawa, hata kama mtoto wangu anauza dawa, hata kama ni nani anauza dawa, lazima itaisha, kwa sababu mtoto wangu ameathirika na mwingine na wengine. Hata ikiwa ni mtoto wangu, naanza na kila mtu na sitaogopa mtu. Mimi siogopi mtu yoyote. The point bila uoga. Wale wanataka kuniandamana kuhusu Gibe wakuwe tayari, lakini mimi ndaandamana, ndaonesha mlango kwa mlango nani anauza dawa bila uoga, na sitatishwa.
Taji dawa lakini sijafikia kujidunga kulingana na vile nilikuwa naona mandugu zangu ikiwafanya. Sasa kuna mwenzetu mmoja pia yeye alikuwa anajidunga, ametoka Nairobi, akakuja huku akapata staff yenye tunavuta haina ile makali inatushika kwa kichwa. Akapata kuna wenye wanajidunga ndio iwashike vizuri, yeye akaweza kuacha. Lakini juu ametoka Nairobi anajua tunaweza saidika, tuache kushare mashindano, tuache kushare maji juu tunachota mpaka maji ya mkebe na tunajidunga na. Sasa hawa wakati huyo kijana ndo akakuja akaenda Red Cross akasema huku kumbe Nakuru kuna watu wako hivi na hivi wanajidungaga dawa na wanashare hizi vitu nini na nini. Hawa wakatake care kwetu na wakatuitaka mpaka Chester, wakatuongelesha. Kwa hivyo wakileta hizi vitu walikuwa wanatusaidia sisi. Haya, pia pande ya dawa tena, mimi ni mvutaji kabisa. Tangu 2014 ndo dawa ilikuja hapa Nakuru na tukaanza kuvuta, tukaacha gamu. Unaona? Sasa vile dawa ilianza kukosa, tukaletewa dawa yenye ina makali. Tukaona vizuri ni aje ni kujidunga. Na ndio sasa hii yenye tulikuwa tunajidunga inakuwa tena si mzuri. Juu kuna wenye wanavuta na kuna wenye wanajidunga. Sasa tumechanganyia vitu mingi zenye tujui ni nini. Si hata tukiletewa tu kaunga tuone iko kwa karatasi, hatujui. Sasa tunaweza taka hata si gava iko na lab, hata hii dawa inachukuliwa tuangaliliwe hata ni nini tunavuta, juu hatujui sisi.
Hata sasa tumekuwa
Hawa walitusaidiaga. Walitusaidia. Ni sawa tu, hata ona tushaijaribu mpaka kuletewa rehab. Aya, rehab kuna dawa ingine inaitwa Methadone Nairobi. Unaona mimi nikihepea Nairobi sivutagi dawa vile navutaga hapa Nakuru. Juu ya nini? Kuna methadone. Kuna kadi fulani mtu anaendaga anapewa. Ukipewa kageji fulani ukimeza enye the whole day hautasikia rosto, hutasikia kiu ya kitu yoyote. Ukivuta tu sigara hivi unatapika. Kwa hivyo hata hiyo sigara hautavuta. Tunaweza omba tu methadone basi ikuje Ama ka rehab. Kuna watu wengine wetu tuko na course, lakini dawa ilituchukuaga wo.
Na hii shindano mlianza hapa lini? Juu shindano mimi nimekuanga hapa sijaona mkitumia shindano.
Haya, ni wakati dawa ile smart ya kuvuta ilikosaga yenye tunaletewa tukivuta haitushiki, tunaona aje heri mtu ajishoot kamoja ndo asikie poa aende shughuli zake.
Kwa hivyo si kitambo.
Si kitambo, ijaenda
Ndio hata naona Madu anapigana juu hii dawa tunajua.
ijaenda si ajui pia yeye juu tunajifichaga sana. Tunajifichaga sana. Hajui. Hao wakaonaga aje hizi vitu tuna dispose kwa mtaro nini, area kuna watoto. Wakaona aje wanatuletea tu container tuweke vizuri. Juu hawezi tu stop kuvuta. Na isha tuingia wanatuletea tu container tu dawa mpaka cotton wool misi kwa hiyo naga. Nilikuwa natakataka sigara. Nawe.